Zaidi ya kaya 500 ambazo zimepoteza nyumba na mali zao kutokana na mvua za masika zinazoendelea kunyesha katika vijiji vya wilaya Arumeru mkoani Arusha zimepatiwa msaada wa chakula ikiwemo mahindi na maharage iliyotolewa na serikali. Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Lawrence Lisakeli na taarifa zaidi.
Namna walivyoathirika na mafuriko hayo pamoja na faraja yao baada ya kukabidhiwa misaada hiyo, baadhi ya waathirika wa mafuriko katika maeneo hayo wanasema:
Kilio chetu sio chakula, maana vitu vingi vimeharibika. Sasa tukipata chakula labda mlo wa siku moja siku mbili na vitu vingi vimeharibika, itakuwa bado hawajatusaidia. Kwa hiyo si kilio chetu kwa serikali, tunaomba tusaidie kufidia hata gharama kidogo kwa zile tulizopoteza.
Nashukuru serikali, tunaona wametuletea chakula, lakini si chakula sana kwa sababu miundombinu imeharibika. Wengine hatuna barabara, hatuna nyumba. Kama mimi niliyesimama hapa sina nyumba. Nyumba barabara yote imekula, mafuriko yote imeharibu miundombinu pale.
Baadhi ya viongozi katika maeneo hayo wanaeleza hatua mbalimbali walizochukua ili kuwasaidia wakazi walioathirika na mafuriko hayo.
Nilipata wananchi 8 nilikuwa nakaa nao pale nyumbani kwangu, nyumba zao zilichukuliwa wakakosa mahali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wameendelea kusaidiwa na ndugu jamaa na marafiki kwa tendo hili dogo la shukurani na la upendo kwetu.
Akikabidhi misaada hiyo kwa waathirika wa mafuriko katika maeneo hayo, mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Emanuela Mtatifikolo anasema:
Watu wamepanda mpaka mlimani, wameenda kulima mpaka yale makinga mvua ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa ajili ya kupunguza nguvu ya maji, ili inapokuja huku bondeni basi aje maji ya kiasi ambayo hayana madhara. Kwa hiyo hilo nalo tutaenda kulisimamia. Tutaenda kuwashusha watu kule juu. Tutaenda kwa kweli, kwa hili tusaidiane. Kwa wale ambao wako hapa na wanajua wako kule juu na wamekaa kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi, ni bora wao wenyewe waanze kushuka, kwa sababu tutaenda kuwashusha kwa nguvu.